Asifiwe. Kuna binti yule ambaye nimemwambia anaolewa na Mkanada, mizimu ya kwao inakataa. Nyosha mkono wako binti mahali ulipo. Yule kuna mzungu kabisa Bwana amemleta.
Aha.
Mizimu ya ukoo inakataa. Nyosha mkono wako binti, nimwombea naona jua yuko hapa.
Yule pale, yule pale.
We binti,
Njoo, kimbia.
Juma, njoo hapa. Jumanne unakuja hapa na sadaka yako ya shukurani.
Oh yes.
Ndoa yako na mzungu wako inafungwa hii madhabahu ya Mlima wa Moto. Bwana asifiwe. Ndoa yako itafungwa hapa. Wasajili wa ndoa wako hapa. Njoo na sadaka ya shukrani. Wasimamizi wa ndoa wapo. Nitakutafutia wamama wazuri ambao watakusimamia ndoa yako, watakufundisha. Yaani mapepo hayana adabu.
Kwa jina la Yesu.
Huyu binti ukimgusa, don't touch me, you know me, bla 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 bla. Mapepo. Mapepo hayana heshima. Huyu binti amesoma lakini anakataa eti asiolewe na mzungu. Anataka aolewe na mtu sijui wapi huko, wapi Bukoba huko, ndani ndani huko. Yameshindwa kwa jina la Yesu. Nenda na Bwana akutendee mema kwa jina la Yesu.
Amemshika kwa madawa. Oh yes.
Pigie Bwana makofi yanayostahili.
Yeah.